Tulia. Binti mfalme baba. Eh?
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Lengo hilo si lingine, kwa ajili ya kutaka kuifanyia tambiko familia yangu. Bila kupoteza wakati, nikukaribishe tena kwa mara nyingine ili kuanza zoezi letu lililokufanya uwe hapa. Karibu sana.
Mkuu! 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 Kuna shida?
Mungu, nakutanguliza wewe Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, uliyeumba binadamu na wanyama, uliyeumba viumbe vinavyojulikana na visivyojulikana. Hakuna anayepaswa kushukuriwa isipokuwa ni wewe Mungu. Ninapokutanguliza mimi kwa kukuomba haya, ili nililolikamata mkono wangu ni jiwe, jiwe ambalo leo nataka nifanyie tambiko, tambiko la halali kabisa, tena liko wazi kabisa, linatokana na mazingira ambayo yamezunguka katika ufalme wa mfalme, nyumba ya mfalme, utawala wa mfalme. Binti mfalme hayupo aliyeweza kumtorosha Mungu. Kama ndiwe yeye amekuwa jiwe, Mungu hili utalijua wewe. Na aliyeweza kulitenda hili kama ni katika miongoni mwa binadamu, Mungu basi tia furaha nyumba ya mfalme.
Kuna nini tena? Mbona visa?
Ina maana mjui mlichokifanya? Namtaka binti wa mfalme ili niweze kumwachia huru.
Unafikiri hata ukimuua utampata binti mfalme? Huwezi kumpata. Huwezi kumpata binti mfalme. Muue tu, hana faida yoyote.
Mungu, hukuumba binadamu na wanyama peke yake, bali uliumba na majani ya mila. Na hapa mimi nimekamata majani ya kufanyia mila, tambiko. Mfalme ametaka tambiko baada ya kuwa na kilio cha kulalamika, ana huzuni, ana majonzi. Na mimi nakuomba Mungu utupokelee mila yetu hii na tambiko hii. Napokuomba wewe Mungu upokee, usipokee tu kwamba kwa maneno haya tumekuja kukutania, hapana, bali tumekuja kukuomba kwa kweli kabisa, kama walivyokuwa wakikuomba mitume Daudi, Ibrahima, Musa, Isihaka, Muhammadi, wote wamekuomba na mimi ninakuomba. Maana kwa masisitizo ya Nabii Muhammad alisema mila tu Ibrahima, na ndio maana leo tunafanya hii mila, utupokelee. Mungu, hii ni dawa katika miti yako uliyoiumba wewe. Kabla ya mwanadamu ulitanguliza miti, ukatanguliza wanyama, ukatanguliza samaki na mabahari na milima, ukamleta Nabii Adamu kama alifa, ukatuleta na binadamu. Sisi leo tumekusahau Mungu, tunafanya vitu ambavyo havina maana, tunauana, hasa kwa bonde hili la Jang'ombe linapotea sana watu, Tujajua bonde hili linapotea watu kwa sababu ina majini, kwa sababu hawa wasiyekutaka we Mungu wanajiona wao hawajulikani, hali ya kuwa tumewazaa. Mungu, furahisha roho ya mfalme na wanakijiji hichi na familia ya mfalme, na mimi pia fanye kwa huruma kama wametuzunguka wale ambao wanatembea nao mfalme. Mungu wabebe mbali, mfalme atatafuta wengine, baki wazima, adui hafai kukaa naye, na kama hawajahusika Mungu walinde na uwalinde zaidi, na uwape baraka, uwape nuru, uwape furaha.
Ndio mfalme wapi? Eh? Ndio mfalme wapi?
Kata kata tu kwa nguvu hizo. Vuta.
Hii dawa inatoka mbali sana, inatoka Kolelo, Ilonga yote, Pigamiti yote, Narapala yote, Bambara yote, imepita inazunguka, kazi ya kuchoma choma. Na leo mimi nimekuja kuchoma moto uwanja huu wa mfalme, kwa maadui wote wafilie mbali, wabaya wanaomfuata mfalme wateketee mbali, na yule binti mfalme aliyetoweka, basi litakapogusa tu moto huu kwenye jangwa hili la Jang'ombe, maadui wote wafilie mbali, na yule binti mfalme arudi, muone tupate furaha, mfalme apate furaha. Mungu, mangapi umeyakubali? Umeyakubali mengi ya mitume wako, Mtume Musa, Mtume Daudi, Mtume Ibrahima, Mtume Muhammadi, na mimi nikubalie maneno yangu haya ili mfalme apate furaha na mimi nipate furaha kwenye uwanja huu. Na hawa watu wanaojiona hawajulikani, basi pafike mahala wajulikane basi. Mungu, hili tambiko mimi ninalifanya kwa moyo mmoja, kama ulivyoweza wewe kututiririshia maji kutoka huko mbinguni ukayafikisha Misri, ukayapata Maka, yakaitwa maji ya Zamzam, na mimi naweka maji haya ya baraka ya kulipua moto huu. Mungu, pokea maneno yangu, Mungu pokea dua yangu bila kuchelewa. Mangapi umeweza kuyatekeleza? Mangapi umeweza kukulindia? Mangapi umeweza kukubalia? Uliwakubalia mitume, uliwakubalia mawali. Mimi nani? Ninapokuomba usirudi nyuma, ninapokutaja usiogope. Mwenyezi Mungu amekutaja wengi mitume, wamekutaja mawali, wamekutaja Isihaka, amekutaja Ibrahima. Mimi ninakushukuru, nakushukuru kabisa kusikia tambiko hili la mfalme. Basi pokea mikono miwili vile ulivyopokea mbingu na ardhi.
Ulivyoandaa uhai na kifo, ulivyoandaa mwanamke na mwanamume, twende na maji, manake mfalme atatafuta.
Ishia hapa.
Nilichokifanya Mungu atakulipa, yeye ndo anayejua. Nitakuaga na safiri.
Karibu sana.